Tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic, na leo nitaongelea tupo kwenye mwendelezo wa kaswende, kisonono, yale ambayo tunasema ni sexual transmission disease. Sasa kuna maswali ambayo mengi yanakuja, watu wengi wanakutana na hivi vitu, wanakutana na vidonda kwenye sehemu za siri, awe mwanamke au mwanaume, wanapata vipele sehemu za siri, au mwanamke au mwanaume. Utofautishe na vile vipele ambavyo vinatokea baada ya kunyoa. Baada ya kunyoa sehemu zako za siri, kuna vile vipele vinatokea. Nitaelezea dawa namna ya kuondokana navyo, lakini hapa tunaongelea hii hapa ambayo tunaangalia vipele. Kuna vidonda vinatokea, lakini vingine ni vivimbe ambavyo vinatokea. Kuna sehemu vinatokea vivimbe tofauti tofauti kwenye hizo sehemu za siri au sehemu za nyeti. Sasa unafanyaje? Mara nyingi hizi ni dalili za haya magonjwa ya maambukizi kwa njia ya zinaa ambayo tunaongelea kaswende na kisonono. Kwa hiyo kama sasa una changamoto hizi unafanyaje? Wengi wamekuwa wakikimbilia dawa za kupaka tu. Tukumbuke yale matokeo unayoyaona nje ni results ya kitu ambacho kimetokea wapi? Ndani. Kwa hiyo wengi watu tunakimbilia nje, tunasahau ndani. Sasa nitakupa dawa ya nje kwa ajili ya kupaka na ndani. Kitu cha kwanza tutafuta majani mafuta ya mzaituni na mafuta ya mnyonyo. Nadhani yanapatikana kwenye mazingira yetu, hata huko ulipo ukiyafuatilia utayapata, hata kwenye maduka ya dawa asili vipo hivi vitu, mafuta ya mnyonyo na mafuta ya mzaituni. Ukishapata yale, basi utayachanganya sehemu moja. Sawa, utakuwa uchukua vile vikopo vidogo vidogo unachanganya sehemu moja. Ukishachanganya sehemu moja, utakuwa unapakaa kwenye ile maeneo ambayo yameathirika, weza ni vidonda huko kwenye njia ya haja kubwa, weza ni vidonda na vivimbe kwenye njia ya haja ndogo, kwa wewe mwanamke na wewe mwanaume. Utakuwa unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni ndani ya siku 14. Lakini pia tunajua kwamba hayo ni matokeo ndani. Tunafanyaje sasa? Utachukua unga wa tangawizi, utachukua unga wa mdarasini, ikiwezekana utachukua na manjano. Utavichanganya hivi vitu, usisahau iliki. Utachanganya hivi vitu, utakuwa unatumia kwenye chai yako. Yaani chai yako iwe na mchanganyiko wa manjano, mchanganyiko wa iliki, mchanganyiko wa mdalasini na tangawizi. Hivyo uweze kutumia ndani ya siku 7 mpaka 14. Na maana hayo utatumia asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia usisahau kumeza vitunguu saumu. Tunapenda sana kuvitumia vitunguu saumu kwa sababu hii ni antibacteria kabisa. Yaani ni vizuri. Kwa hiyo ukimeza punje 3 asubuhi, mchana 3, jioni 3, ukiwa na changamoto hizi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitaweza kuondoka. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usisahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.